Bana, leo tunaanzia kwa bidada Merali. Merali anapiga simu Asiye na kumpa taarifa ya kwamba hivi ameumia mkono. Asiye anambia poa shoga, anakuja huko huko ulipo. Sasa wakati Asiye anatoka nje anakutana na bwana mkubwa Kema. Kema anamrudisha chumbani na kumwambia hivi, nenda kaongea na binti yako. Nachojaribu ni kuweka mambo yangu sawa, naombeni tafadhali mnielewe. Huku akijaribu kumwambia kwamba kwa hiyo mnamuona Mahiri ni bora kuliko mimi. Hasa bidada Asiye anambia ni kweli Mahiri ni bora kuliko wewe. Mahiri ameshachukua nafasi yako. Kwa hiyo kwa hasira bidada Asiye akatoka nje. Hasa wakati anatoka nje anakutana na dogo janja Ugur ambaye kwa ameambatana na bwana mkubwa Mahiri. Sasa Ugur alikuwa amemkasirikia Mahiri kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo Ugur akapata kufurahi baada ya Kema alikwambia twende tukarushe vishada. Sasa Asia kabidi ampe taarifa bwana mkubwa Mahiri kwamba anaenda kumuona Merali. Kwa hiyo Mahiri akamwambia mimi nitakusindikiza mpaka huko unapoenda kumuona Merali. Kwa hiyo Asia baada ya pale akaenda kumwambia binti yake Nergis. Sasa afika kwa Nergis, Nergis mwenyewe haelewi, kashachanganyikiwa. Ajui abaki kwa baba yake mzazi Kema au abaki na kwa baba yake wa sasa hivi Mahiri. Huku akimwambia mama, sielewi, wote wananipenda ila bado namthamini baba kwangu. Bado naona uwepo wa baba mama. Amemisi hata kumbato langu. Basi bibie akawa anaongea sana, anaongea sana, anaongea sana, anaongea sana kiasi ya kwamba mamake mwenyewe ikabidi, mwanangu, nakuomba tu tumsahau baba yako wa zamani, achana baba yako, inabidi tugange na maisha yetu ya mbeleni. Huku bidada Asiye akaendelea kumbembeza mwanae. Mwisho wa siku mtoto yule ikabidi tu amkumbatie mamake angalau apate furaha ya moyo. Hasa baada ya pale bana Asiye akaongozana na bwana mkubwa Mahiri mpaka nyumbani kwa bidada Merali, lakini Mahiri akaingia ndani akamwacha Asiye na Merali waelekezao ndani. Hasa Merali mwenyewe bana anaanza kumwambia bidada Asiye yote yaliyomsibu. Yaliyomsibu ni kwamba hivi mume wake alikuwa anaishi naye, sasa ameenda kukopa mkopo. Achana tu kukopa mkopo, amechukua na ile hela ambayo alikuwa amekaa nayo benki akatoroka nayo, kwa amemwachia deni. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Mahiri pamoja na Kema na watoto wawili wakaanza kurusha zao vishada, kwa watoto wanafurahia kuona vile vishada vinavyoruka juu hewani. Hasa bwana mkubwa Mahiri anapata nafasi ya kupiga story na mchizi Kema. Hasa akaanza kupiga zao story story story. Sasa story ambazo bwana mkubwa Mahiri alikuwa akiambiwa na bwana mkubwa Kema zilikuwa zinafanya Mahiri anamuona kama Kema aliko sawa, kama ni mtu ambaye anagafirika na tatizo la mwisho wa siku zile story kajikuta sasa wanasawa. Kwa hiyo ikabidi tena waende wakarudia watoto na kwanza sasa kucheza na leo watoto wao. Sasa kwa upande wa pili bidada Asiye anaambiwa na Merali, shoga, mwanaume uliyempata ni mwanaume mzuri sana. Sasa bidada hamuelewi shoga yake anachosema, lakini anambia mwanangu, shoga yangu, bebi uliyompata usimwache, mng'ang'anie hapo hapo, na nakuelewa Mahiri ni mtu mwenye nia njema naye, ingawa umempa jukumu ambalo sio la kweli, na kuomba tafadhali usimwache Mahiri peke yake. Sasa kwa upande wa pili usiku wake ulivyofika, watatu walikuwa wanafanya video call, na hiyo video call nzima ilikuwa imeandaliwa na bwana mkubwa Mahiri. Kwa hiyo huku Rakia akawa ananung'unika kinoma noma. Sasa mwisho wa siku Mahiri akapigwa simu na Asiye kumwambia kwamba mimi nipo nishamaliza kila kitu, njoo nifuate. Kwa hiyo Mahiri akabidi aambiwe kwamba amwache Nekmi aende akamfuate. Sasa Nekmi akati anaenda kumfuata bwana mkubwa Kema anatokea na kumwambia Nekmi ampe funguo, yeye ndo atakaenda kumfuata bibie Asiye.